Ladies and gentlemen, saa hizi tunavyoongea Rigathi Gachagua anaendelea kuaddress Kenyans na watu wako very much disappointed na the big announcement today ya Rigathi Gachagua. Sababu gani watu wako disappointed? Rigathi Gachagua ameweza kufika pale na kuanza mazungumzo yake na as we are talking right now anahutubia wananchi kwa lugha ya Kikuyu na Wakenya wengi wameghadhabika pale, sababu kumbuka kuwa Kenya mzima kwa ujumla walikuwa wanangojea hotuba yake leo ama the big announcement today, lakini to their disappointment hii big announcement saizi inaendelea sasa hivi katika lugha ya Kikuyu na anaongea na mojawapo ya stesheni ambazo zinazungumza ama zinafikia wananchi ambao wako eneo la Mlima Kenya peke yake. So many Kenyans are disappointed. Nikiangalia kwenye comment section, watu wengi wanatamani sana mazungumzo haya yalikuwa katika lugha ya Kiswahili. Maybe kwa mtazamo wangu vile ninavyoangalia, nadhani kuwa Rigathi Gachagua kama alikuwa anajua atakuja kuzungumza katika lugha ya Kikuyu ama kuhutubia watu wa mlima, angetangaza tu hii big announcement kuwa ama angealike wale watu wa ambao wana ama zile stesheni za Central ama za Mlima Kenya peke yake pale, sababu Wakenya wengi walikuwa wako na matumaini na walikuwa wamesubiria siku ya leo kusikiza the big announcement, kujua ataweza kuannounce kitu gani ama kuzungumzia kitu kipi, lakini to their disappointment wamepata kuwa naibu huyu wa naibu Rigathi Gachagua anazungumza katika lugha ya Kikuyu peke yake na Wakenya wengi wako disappointment. Hapa hivi kwenye comment section nikiangalia wengine wanasema ni hii ni ukabila, ndio maana alikuwa anaitwa mkabila sababu anazungumza katika lugha ya Kikuyu peke yake. So au kwa maoni yangu pia nilikuwa nadhania kama alikuwa anakuja kuzungumza katika lugha ya Kikuyu peke yake, angeitishe kikao na watangazaji wa Kikuyu peke yake na ilikuwa tu ni siku yao, angepata ile publicity ambayo tulikuwa anangojea sana kuweza kujua ni kipi ambacho ataweza kuelezea. Lakini kwa mshangao ama kwa mshtuko wa wananchi pamoja na mimi nimeona kuwa Rigathi Gachagua anazungumza katika lugha ya Kikuyu na Wakenya wengi ambao si wa Mlima Kenya hawawezi kuelewa ni nini anachokizungumzia sasa hivi. Labda tu kwa mtazamo wangu nadhani maybe akimalizana na hawa ataweza maybe kwenda katika redio zingine ambazo ziko pale za ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili ili Wakenya wengi waweze kuelewa ni nini ambacho anakizungumzia. Natumaini na matumaini kuwa ataweza kuzungumza katika lugha ya Kiswahili, lakini as we are talking right now anaendelea kwa mazungumzo hayo katika lugha ya Kikuyu na watu wengi ambao walikuwa wametegea hotuba hii ama big announcement wako disappointed sana, but tunazidi kuendelea kufuatilia haya matangazo ama matukio ambayo yanaendelea pale Wamunyoro Farm, na pindi tunapopata habari tazidi kukujuza. Stay tuned, tuko hapa News Time channel na tuko live pia. Unazidi kuendelea kutazama na kufuatilia hotuba hiyo ya Rigathi Gachagua.